Giza, mamlaka hayo yasiweze kupata nafasi hii. Acha wewe ujitukuze, acha wewe uonekane toka mwanzo hata mwisho. Tunashukuru yote katika uweza wa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Karibu mzee. Tushangilie basi, tushangilie.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Ninawasalimu wote katika jina la Bwana Yesu.
Ndikupatsani moni nonse mdzina la Yesu.
Kwa wasionifahamu,
Kwa amene sakundidziwa,
ninaitwa Sheikh Omari Jumaa Mohamedi Mwinyi Mnyeshani Jiburani.
dzina ndi limenelo.
Nataka tusome Wakolosai sura ya kwanza
Tiwerenge Akolose chapter 1
mstari wa 13 na 14.
13 14, mavesi awiri.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14.
Akolose chapter 1 13 ndi 14.
Tunasoma Wakolosai 1:13 hadi
14.
14. Tunasoma katika jina la Yesu. Naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alituokoa katika nguvu ya giza
Anatipulumutsa mu mphamvu ya kumidima
na kutuhamisha.
ndi kutisamutsa.
Tumehamishwa
Tidasamutsidwa
tukapelekwa katika ufalme wa nguvu zake,
kukakhazikika ku ufumu wa mphamvu yake,
ufalme wa mwana wake.
ufumu wa mwana wake.
Mstari wa 14
Verse ya 14
anasema ambaye katika yeye
akuti amene mkati mwa iye kapena mwa iyeyo
tuna ukombozi,
tili nacho chipulumutso,
yani msamaha wa dhambi.
kusonyeza kuti chikhululuko cha uchimo.
Tulihama.
Tidasamuka.
Hebu chukulia neno kuhama.
Tangotengani mawu amenewa yakusamuka.
Unahama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine.
Ukusamuka kuchokera mudzi wina kupitanso ku mudzi wina.
Unahama kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine.
Ukusamuka kuchoka mdziko lina ukupitanso mdziko lina.
Unahama kutoka familia moja kwenda familia nyingine.
Ukusamuka kuchoka m'banja lina ukukalowanso m'banja lina.
Unahama kutoka imani nyingine kwenda imani nyingine.
Ukusamuka kuchoka ku chikhulupiriro china kukalowanso ku chikhulupiriro china.
Sasa maandiko yanasema tulihama kutoka ufalme.
Ndiye malemba akutsimikiza kuti tinasamuka kuchoka mu ufumu wina,
Ametupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
adatikhazikitsa kapena kukatika ifeyo ku ufumu wa mwana wake.
Tulihamishwa kutoka kwenye nguvu za giza.
Tidasamuka kuchokera ku mphamvu za kumidima.
Hizo nguvu za giza ni ufalme.
Mphamvu za kumidimazo ndiye ufumuwo,
Ni ufalme una mfalme wake.
ndi ufumu umene uli ndi mfumu yake,
Ni taifa lina utawala wake.
ndi mtundu umene uli ndi ulamuliro wake.
Tumeenda kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndetapita tsopano kukakhala ku ufumu wa mwana wake.
Wokovu ni kuhama.
Chipulumutso nkusamuka.
Wokovu ni kuhama.
Chipulumutso ndiko kusamuka.
Lazima uhame
Nkofunikira kuti usamuke,
ili uonekane umeokoka,
kuti udziwike kuti unapulumutsidwa,
ili mbingu zihesabu wewe umeokoka.
kuti kumwamba kukuwerengere kuti udapulumutsidwa.
Lazima uwe umehama kutoka ufalme fulani
Nkwabwino kuti uchoke ku ufumu wina wake
ambao ni ufalme wa giza
umene ndi ufumu wa kumidima,
na kuingia kwenye ufalme wa Yesu.
upite ukalowa ku ufumu wa Yesu.
Unajua ufalme wa mbinguni upo.
Mukudziwa ufumu wa kumwamba ulipo.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Kuna mtu ananielewa?
Alipo amene akundimvetsa kodi?
Mungu anao ufalme.
Mulungu ali nawo ufumu.
Kuna ufalme unaitwa ufalme wa Mungu
Ulipo ufumu umene umatchedwa ufumu wa Mulungu,
na kuna ufalme wa mbinguni.
ndiye pali ufumu wakumwamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Watu wengi ninapowasikia wanafundisha
Ambiri ndikamawamvetsera akuphunzitsa
wanachanganya, wanafikiri ni ufalme mmoja.
amasokoneza pang'ono nkumadziwa ngati kuti mwina ndi ufumu umodzi.
Ufalme wa mbinguni ni mwingine
Ufumu wakumwamba ndi wina,
na ufalme wa Mungu ni mwingine.
ndi ufumu wa Mulungu ndi winanso.
Wahubiri wengi nimewasikia wanapohubiri habari za ufalme
Olalikira ambiri ndimawamvera ine akamalalikira za ufumu
wanachanganya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni.
amakhala kuti akusokoneza pakati pa ufumu wa Mulungu ndi ufumu wakumwamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Kuna ufalme wa mbinguni
Pali ufumu wakumwamba
ambao mfalme ni Mungu mwenyewe,
umene mfumu yake ndiye Mulungu weniweniyo,
na mamlaka za kimbinguni
ndipo ulamuliro wa kumeneko kumwamba
ziko chini ya ufalme huo,
ndiye kuti uli pansi pa ulamuliro umenewo,
na sisi ni raia wa huko mbinguni,
ndipo ifeyo ndiye kuti ndife olamuliro akumeneko,
tuko chini ya mfalme Mungu.
ndiye kuti tili pansi pa ulamuliro wake wa Mulungu.
Lakini kuna ufalme wa Mungu
Ndiye tsopano pali ufumu wa Mulungu
ambao ni mbinguni na duniani
umene ndi kumwamba ndi dziko
na hata nje ya dunia.
ndi kunjanso kwa dziko.
Huo unaitwa ufalme wa Mungu,
Umenewo ndiye ufumu wa Mulungu umene tsopano
ambao sasa sisi ni raia wa mbinguni.
ifeyo ndiye kuti ndife olamulidwa awo kumeneko kumwamba.
Tulipokuja duniani,
Ndiye kuti tikabwera pa dziko,
tuliishi duniani tukiwa raia wa mbinguni,
tinakhala pa dziko tili ifeyo olamula kumwamba,
ambao sisi hapa tumekuwa mabalozi,
amene ife lero lino tikutchedwa afiti.
tumetumwa na ufalme wa mbinguni.
Ndiye kuti ife tili ndi ufumu wakumwamba,
Tutafanya ubalozi wetu.
ndiye kuti tipanga ife zimene tingapangezo za ufiti kaya.
Mungu akiona tumeshamaliza,
Ndiye kuti Mulungu tikangomaliza
tukimaliza ubalozi wetu hapa,
uambasadawo,
Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza ubalozi wetu
tikamaliza uambasada
au tukiharibu katika ubalozi wetu, kuna siku tutarudi mbinguni, kule ambapo kuna ufalme wa mbinguni.
kapena tikaononga, ndiye kuti pali tsiku limene tikabwerera kumwambako kumene kuli ufumu wakumwamba.
Lakini tukiwa hapa duniani
Koma tikakhala pano pa dziko,
bado tuko kwenye ufalme wa Mungu.
ndiye kuti ife tili pa ufumu wa Mulungu.
Nataka tuelewane hapa, alafu tutaendelea.
Timafuna timvetsetsane pamenepo, kenako ndi pamene tipitilize.
Mungu alipotuleta duniani
Mulungu atatika ifeyo pa dziko,
tukawa mabalozi wa mbinguni,
tidakhala ifeyo ngati ambasada wakumwamba,
lakini tukawa watawala wa dunia.
koma tinakhala olamulira ku dziko,
Tuitawale dunia kama wafalme.
tilamuliro dzikoli ngati amfumu.
Maana yake kukawa na ufalme wa mwanadamu.
Ndiye kuti kunakhala ngati ufumu wa munthu tsopano.
Shetani alipokuja akatulaghai hapa duniani,
Satana atabwera, ndiye tsopano adatisokoneza pa dziko.
tukachukua ufalme wetu wa duniani
Tidatenga ufumu wathu wa dziko
tukamkabidhi shetani, akaanza kututawala.
nkumpatsa Satana, anayamba tsopano kutilamulira.
Shetani alitoka kule mbinguni
Ndiye Satana anachoka kumwamba nkubwera pa dziko.
akaja duniani, alifutiwa ufalme wa mbinguni,
Kumeneko ndiye kuti adakhala kuti waononga ufumu wa kumwambako, ndiye kuti iyeyo adafufutidwa dzina lake ku ufumu kumeneko, ndiye adakhala tsopano olamula ku dziko.
alifutiwa uraia wa mbinguni, akawa raia wa duniani. Sisi wanadamu ni raia wa mbinguni
Ife ngati munthu, ifeyo ndiye kuti ndife olamula akumwamba, ndifenso olamula apansi.
na ni raia wa duniani. Ni raia wa mbinguni kwenye ufalme wa Mungu
Tili olamula ku ufumu wa Mulungu,
na ni raia wa duniani kwenye ufalme wa mbinguni.
komanso ndife olamula ku ufumu wakumwamba.
Vyote vinatuhusu.
Ndiye kuti zonsezo zikutilola ife.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Nataka nieleze kitu cha muhimu sana.
Ndimafuna ndifotokozere chinthu chofunikira kwambiri.
Kwa nini tukimaliza kazi hapa duniani tunarudi mbinguni?
Chifukwa chiyani tikamaliza ntchito pano pa dziko tibwerera kwathu kumwamba?
Tuliletwa kama mabalozi.
Tinabwera ifeyo ngati ambassador
tuwakilishe mbingu hapa duniani,
kuti ifeyo tikalamulire dziko pa,
lakini tulipewa dunia tuitawale.
koma tsopano tidalandira dziko kuti tililamulire.
Ukirudi mbinguni utaulizwa kuhusu dunia.
Ukangobwerera kumwamba ukafunsidwa za dziko.
Nilikupa dunia uitawale,
Ndakupatsa dziko kuti ulilamulire, ukhale mfumu ku dzikoko,
uwe mfalme kwenye dunia, lakini nilikuweka uwe balozi wa mbinguni.
koma ndidakuyika iwe ngati ambassador wakumwamba.
Nini umekifanya katika dunia?
Iweyo nchiyani chimene wachichita ku dziko?
Ulichokifanya kama balozi ni kipi?
Iwe chimene udachichita ngati kazembe nchiyani?
Na ulichokifanya kama mtawala ni kipi?
Ndipo chimene udachichita ngati olamulira ndi chani?
Halo.
Hello.
Sasa tunaponyang'anywa utawala wetu duniani,
Nde tikalandidwa tsopano ulamuliro wathu pa dziko,
tunakuwa watumwa wa shetani hapa duniani.
ndiye kuti ife tikukhala atumwi a Satana pa dziko, akapolo.
Tukirudisha ufalme wetu hapa duniani,
Tikangobwezera ufumu wathu pa dziko,
tunaonekana wafalme katika dunia hii.
ife timaoneka kuti ndife afumu ku dziko limenelo.
Yesu amekuja kutubadilisha.
Yesu anabwera kudzatisintha.
Sisi bado ni raia wa mbinguni,
Ifeyo tidakali kazembe kapena olamulira nzika zakumwamba,
lakini anatuondoa kuwa watumwa wa shetani
koma tsopano akutitenga ife kukhala akapolo a Satana
na kutufanya watawala hapa duniani.
ndi kutikonza ife kuti tikhale olamulira a dziko.
Halo.
Halo.
Sasa nataka nikueleze kisa kimoja.
Ndimafuna nkuwuzeni chinthu china.
Mimi kabla sijampokea Yesu,
Ine ndisanamulandire Yesu Khristu
nimekuwa mganga wa kienyeji,
ndalipo sing'anga,
nimekuwa mchawi,
nali mfiti,
nimefanya vitu vibaya sana katika dunia hii.
ndachita zinthu zochuluka koma zoyipa,
Mpaka Yesu alipokuja kuniokoa,
mpaka na Yesu atabwera kudzandipulumutsa,
nikianza kuhesabu mabaya niliyoyafanya,
ndikayamba kuwerengera zoyipa zimene ndachitapo, ndachita zochuluka.
nimefanya mabaya mengi. Lakini Yesu amenihamisha kutoka ufalme wa giza
Koma Yesu adandisamutsa kuchoka ku ufumu wa kumidima
kunihamishia kwenye ufalme wa pendo lake.
nkunditengera ine ku ufumu wake.
Nilijifunza elimu ya majini,
Ndipo ndidaphunzira ukatswiri wa ziwanda,
nilijifunza mamlaka ya kijini,
ndidaphunzira za ulamuliro wa chipembedzo cha kumidima,
nimejifunza uchawi wa kila aina,
ndidaphunziranso ngakhale ufiti wa mtundu wina uliwonse,
nimejifunza uchawi wa kila nchi,
ndidaphunziranso ngakhale ufiti wa dziko lililonse,
nimejifunza nyumbani uchawi
ndidaphunzira ufiti ku nyumba,
na nimeusoma kwenye vyuo.
ndipo ndidawerenganso ngakhale m'mabuku.
Kwa hiyo na ufahamu uchawi wa kimataifa.
Choncho ufiti wa mitundu mitundu yotere.
Lakini katika uchawi niliowahi kuufanya,
Koma mkatikati mwa ufiti umene ndidachitako,
kila nilipokuwa nikipiga hatua,
ndimati ndikamachita kanthu kena kake,
bado nilikuwa naona Yesu ni mwamba.
ndiye kuti ndimaonabe kuti Yesu ndiye thanthwe,
Bado nilikuwa naona Yesu ni mkuu kuliko vyote.
ndimaonabe kuti Yesu ndi wamkulu kuposa chilichonse.
Ningekuwa wewe ningeshangilia sana hapo.
Ndikadakhala iweyo, koma ndikadakondwera kwambiri, koma chifukwa choti ine sinuyo.
Ila kwa sababu mimi sio wewe. Shetani anapokutazama hivi umekuja kwenye mkutano,
Satana akamakuonani mutabwera pa msonkhano otere,
anakuchukulia kama adui mkubwa sana.
amakutenga ngati iwe ndi mdani wamkulu kwambiri,
Uwe umeokoka
ukhale wopulumutsidwa kapena usanapulumutsidwe,
au hujaokoka, uwe unamwamini Yesu au humwamini,
ukhale kaya wokhulupirira kuti udamkhulupirira Yesu kaya sunamkhulupirire.
Kitendo cha kukubali kusikiliza,
Chinthu chimene chimachitika kumvera,
wewe unaingia katika orodha ya maadui zake.
ndiye kuti iweyo wakhala nawo pa laini ya adani ake.
Halo. Nilijifunza kuna kitu kinaitwa mikataba ya moto.
Ndimaphunzira chinthu china chimene chimatchedwa kugwirizana kwa moto, mgwirizano wa moto,
Mkataba wa moto.
mgwirizano wa moto.
Shetani Anatamani kila mwanadamu hapa duniani amuingize kwenye mkataba wa moto.
Satana amafuna munthu wina aliyense amulowetse ku mgwirizano wa moto.
Na amejitahidi sana, watu wengi amewaingiza huko.
Ndipo adayesetsa kwambiri, anthu ambiri adalowa kumeneko.
Usiombe ukaingia kwenye huo mkataba.
Musapemphere kapena musapemphe kuti mukalowe nawo ku mgwirizano umenewo.
Watu walio kwenye mkataba
Anthu amene ali ku mgwirizano otero
wana shida sana,
ali ndi mavuto kwambiri
wana tabu sana.
ndipo ni mazunzo akulu.
Watu wanaoingia kwenye mkataba ni watu wa namna gani?
Anthu amene amalowa pa mgwirizano umenewo ndi anthu otani?
Sifa za kuingia kwenye mkataba huo wa moto ni sifa hizi tatu.
Matamando ake kapena zabwino zimene zimabwera pa kulowa pa laini imene ndiye kuti ndi zinthu zitatu.
Wa kwanza anayetakiwa kuingizwa kwenye mkataba wa moto
Woyamba amene walowetsedwa ku mgwirizano wa moto
ni yule aliyeisikia injili sahihi.
ndi amene adamvera uthenga wabwino,
Aliyeisikia injili sahihi
amene adamva uthenga wabwino
akaokoka.
napulumutsidwa,
Baada ya kuokoka akaacha wokovu.
pambuyo pake nkusiya chipulumutso.
Yaani ulihubiriwa vizuri,
Ndiye kuti udalalikidwa bwino
injili isiyo na shida,
ndipo ulaliki wabwino kwa basi,
ukaokoka kabisa,
iwe nkupulumutsidwa, kenako iwe nkusiya kubwerera m'mbuyo.
alafu ukaacha wokovu. Shetani anaona huyu kama alionja uzuri wa Yesu,
Satana amaona kuti uyu ngati analawako ubwino wa Yesu,
alijua Yesu alivyo mwema,
amadziwa ubwino wa Yesuyo kuti Yesu ndi wabwino bwanji, waona mphamvu ya Yesu,
alishaiona nguvu ya Yesu, huyu atakuja kunisumbua huyu.
uyuyu ndiye kuti adzanivuta uyuyu,
Anakuingiza kwenye mikataba ya moto.
amakulowetsa pa mgwirizano wa moto.
Wa pili ni yule aliyeisikia injili vizuri kabisa,
Wachiwiri ndi amene adamvako uthenga wabwino kwa basi,
akakubali kabisa kwamba Yesu ni Bwana.
navomereza kuti Yesu ndi Ambuye,
Yesu ni Bwana kabisa, akaokoka.
Yesu ndi Ambuye, napulumutsidwa.
Akiwa ndani ya wokovu
Ali mkatikati mwa kupulumutsidwa nkulakalaka tsopano kusiya.
anatamani kuacha. Kuna mtu mwingine hajaacha wokovu,
Wina sanasiye chipulumutsocho,
lakini moyo wake unatamani.
koma mtima wake ukulakalaka atasiya.
Kuna mwingine yuko ndani ya kanisa,
Pali wina ali mkati mwa mpingo,
ni kwa sababu hajapata tu sababu ya kuacha.
koma nchifukwa chakuti akukhala mmenemo sanapeze chifukwa chosiyira mpingowo.
Na mwingine hata anajiambia moyoni mwake,
Wina nkumadzilankhulira mkati mwake,
ikitokea nimepata kazi fulani
koma ndangopeza ntchito ina yake,
na hata huu wokovu naacha.
ine ngakhale chipulumutso nichisiya.
Maana yake tunamuona katika mwili yuko na sisi,
Ndiye kuti tikusamuka mwina mu thupi limene ife tili nalo,
ila moyoni mwake amemwacha Bwana.
koma mkati mwake ndiye kuti wamusiya kale.
Mwingine amepata mchumba asiyeokoka,
Wina wapeza bwenzi lake koma losapulumutsidwa,
anasema huyu akiwa serious huyu,
akuti koma uyu akangokhala serious,
akasema anataka kunioa,
natero kuti basi ineyo ndiye kuti anikwatira,
niende kwenye dini yake kule,
ndipite tsopano ndikakhale naye limodzi kumeneko.
mimi nitaenda.
Ine ndisiya izi ndipita,
Siwezi kuacha wokovu kwa sasa,
sindingasiye chipulumutso panopa
kwa sababu sijui yuko serious kiasi gani.
chifukwa sindinamudziwe kuti ali ndi serious yotani.
Huyo naye ameanguka,
Nayenso wagwa,
ila tunamuona kama ni mwenzetu.
koma tikumuona ngati mzathu.
Sasa huyo naye ni wa pili kuingia kwenye mikataba ya moto.
Nayenso akukhala wachiwiri kulowa pa mgwirizano wa moto.
Mtu wa tatu mwenye sifa ya kuingia kwenye mikataba ya moto
Munthu wachitatu kulowa tsopano mu mgwirizano wa moto
ni yule ambaye ameisikia injili vizuri
ndi amene adamva uthenga wabwino
na akakubali kabisa kwamba kwa kweli wanachokisema ni sawa sawa.
navomereza kuti koma zoonadi chimene akulankhulachi ndiye nchoonadi,
Inawezekana Yesu kweli anaponya.
nkutheka kuti Yesu amachiritsadi,
Kweli Yesu ni Mungu.
koma zoonadi Yesu ni Mulungu,
Kweli Yesu anaweza,
Zoonadi Yesu amakwanitsa,
lakini kwa sasa siokoki, nitaokoka baadaye.
koma panopa sindinapulumutsidwe, koma ndipulumutsidwabe kanthawi kena.
Halo. Yaani anakubali kwamba Yesu anaokoa,
Ndiye kuti wavomereza kuti Yesu ndiye mpulumutsi,
lakini ataokoka miaka mingine ijayo.
koma adzapulumutsidwa nthawi ina yake.
Huyo naye anaingia kwenye mikataba ya moto.
Ameneyonso ndi mmodzi wolowa ku mgwirizano wa moto.
Kwa hiyo watu watatu hawa wana sifa ya kuingia kwenye mikataba ya moto.
Anthu atatu amenewa amakhala ndi matamando polowa ku mgwirizano umene.
Nikukumbushe kwa haraka haraka.
Ndikukumbutseni msangamsanga.
Wa kwanza ni yule aliyeokoka akaacha wokovu.
Oyamba ndi amene anapulumutsidwa anasiya chipulumutso.
Wa pili ni yule aliyeokoka alafu anatamani kuacha wokovu.
Wachiwiri ndi amene anapulumutsidwa koma akulakalaka kuti asiye tsopano.
Wa tatu ni yule anayekubali lakini haokoki.
Wachitatu ndi amene anavomereza koma sanapulumutsidwe.
Sasa shetani akiangalia hawa,
Nde Satana akamawaona anthu amenewa
anaona hawa ni maadui wa kesho.
amaona kuti awawa ndiwo adani amawa.
Huyu aliyeokoka anajua wokovu ulivyo,
Uyu amene anapulumutsidwa akudziwa chipulumutso nchiyani.
alishawahi kutumia jina la Yesu.
Iyeyo adagwiritsapo ntchito dzina la Yesu.
Huyu siku akija akirudi tena
Uyuyu tsiku limene angabwere nabwereranso kwa Yesuko adzakhala mdani weniweni.
atakuwa adui. Na huyu ambaye yuko kwenye wokovu
Koma uyu amene ali pa chipulumutso kale akulakalaka kuti asiye chipulumutsocho.
anatamani kuachia wokovu. Siku akipata mtu akimsaidia kusimama,
Tsiku limene adzapeze munthu wina womuthandiza kuti ayime nji, uyu ndiye kuti adzaninyozetsa.
atanishambulia. Na huyu aliyesikia sikia neno la Mungu huyu,
Koma uyu amene akumveramvera kawirikawiri mawu a Mulunguyu,
kuna siku atakuja kusimama huyu.
pali tsiku lina adzayima amene.
Sasa jiangalie wewe uko kundi gani?
Nde ungodziyang'ana wekha kuti uli mbali iti.
Je, uliokoka ukaacha?
Kodi mudapulumutsidwa kenako mudasiya chipulumutso?
Au ndani ya wokovu wako una mashaka mashaka?
Kapena mkatikati mwa chipulumutso chanu muli ndi kachikayiko pang'ono?
Au unasikia tu hujawahi kukiri?
Kapena mukadamverabe koma simunalape?
Sikiliza mkataba wa moto unavyokuwa.
Tamverani tsono mgwirizano wa moto mmene umakhalira.
Shetani anatuma jeshi la mapepo nyumbani kwako
Satana amatumiza gulu la ziwanda ku nyumba kwanu
usiku wakati ukiwa umelala.
usiku mukakhala kuti mwagona.
Yanakuja majini wanne.
Nde zimabwera ziwanda zinayi.
Wanakuja nyumbani kwako
Zabwera ziwanda zinayi.
ukiwa umelala usingizi kabisa.
Iweyo ndiye kuti wagona tulo tofa nato tija.
Wakifika wanakuongezea usingizi,
Ndiye akafika amabwera nakuonjezera tulo tija, kukuonjezera tulo.
alafu wanafanya ulinzi kwenye eneo lote unalokaa hilo.
Kenako amazungulira tsopano kuchita chitetezo pa malo amene iweyo ulipo.
Mtaa wote unalindwa,
Ndiye kuti paliponse pali chitetezo.
ulinzi mkali sana,
Chitetezo koma chokhwima, cholinga iweyo utengedwe kapena ubedwe.
ili ubebwe. Jamani, naeleza ninachokifahamu.
Chimene ndikulankhulachi nchimene ine ndikuchidziwa.
Mimi nilijifunza hayo na yajua.
Ine ndidaphunzira zimenezi ndipo ndimazidziwa.
Mapepo yanafanya ulinzi.
Ziwanda zimachita chitetezo, kutetezera.
Ulinzi wa nini?
Chitetezo chachiyani?
Wanataka kukuchukua wakupeleke,
Akufuna akutenge akupititse kwina kwake,
lakini wanazuia matukio yote
koma tsopano atchinjiriza zobwera zilizonse,
ili isijulikane kuwa haupo.
cholinga nkuti zisadziwike kuti iwe wasamuka, wachokapo.
Watazuia hata wizi.
Ndiye kuti atchinjiriza ngakhale mbava.
Kama kuna watu wanataka waje waibe,
Ngati kuli anthu ena akufuna abwere adzakubere,
wanaweza kawa wanaiba nyumba jirani.
akhoza kumabera mwina nebala uko.
Sasa ile jirani akisema jamani, mwizi, mwizi, mwizi,
Nebayo akangokuwa kumene kwe mbava kuno mbava,
watu watatoka.
anthu abwera.
Alafu wataangalia jirani yangu mbona hajatoka huyu?
Nde aziyang'ana kuti oh, nzathuja bwanji asanabwere, kapena iyeyu ndiye mbavayo.
Au huyu ndio mwizi mwenyewe? Sasa hili hilo lisitokee,
Nde zimenezi kuti zisachitike,
wizi siku hiyo hautokei.
mbava sizibwera mu nthawi imeneyi.
Wezi wakitaka kuja kuiba hapo kwa jirani,
Ndiye tsopano mbava zikabwera kuti zibe kwa neba,
Wanashangaa, wanakutana na jeshi la polisi.
Amadabwa kuti akumana tsopano ndi apolisi.
Wanakutana na polisi wanakuja.
Akumana ndi apolisi akubwera.
Kwa hiyo hao wezi watakimbia.
Ndiye kuti akubaja akuthawa.
Lakini sio polisi,
Koma si polisi ayi,
wanakuwa ni mapepo.
Ndi ziwanda.
Wanaonekana kama polisi.
Zangooneka kuti ni apolisi.
Watazuia hata moto usije ukaunguza nyumba.
Amatchinjiriza ngakhale moto kuti usaubutse nyumba kumeneko.
Manake nyumba ya jirani ikiungua,
Kusonyeza kuti nyumba ya neba ikapsa,
mtu akipiga kelele, jamani moto moto moto,
wina akakufuula, e moto kuno, moto kuno,
watu watakuja kusaidia kuzima.
anthu abwera kudzathandizira kuzima moto.
Watauliza, mbona huyu jirani wa nyumba hii hajatoka?
Bwanji neba uja sanabwere kudzazima nawo moto?
Ameenda wapi?
Wapita kuti?
Sasa shetani hataki hilo litokee.
Nde Satana safuna zimenezo zichitike.
Anadhibiti hata moto kwenye eneo lote, kwenye mtaa wote,
Amatchinjiriza kuti moto usabuke pena paliponse mozungulira pamenepo, cholinga nkuti zisachitike.
ili isitokee hilo jambo. Kwa hiyo atadhibiti kila kitu kwenye mtaa wote,
Natchinjiriza ndithu dera lalikulu kuzungulira malo amenewe uli, pasachitike china chake cha dzidzidzi
lisitokee jambo lolote litakalosababisha watu wajue haupo.
zimene zingapangitse kuti anthu azindikire kuti iweyo wasamutsidwa.
Wale majini wanne wanakubeba
Ndiye tsopano ziwanda folo zimabwera ndi thupi lakotu.
na mwili wako. Sio kwamba wanabeba roho,
Sikuti akutenga mzimu wokhayi,
wanakubeba wewe na mwili wako, hivyo hivyo ulivyovaa,
akutenga iweyo ndi thupi lakolo momwe momwemo mmene mwavalira, akunyamula
wanakubeba, wanakupeleka,
nkukupititsa kumene akufuna, kukupititsa kumidima.
wanakupeleka kuzimu. Halo, halo, wanakupeleka,
Akutenga kukupititsa,
unafikishwa mahali, unalazwa hapo,
wafika malo ena akugoneka pamenepo,
alafu unaamshwa.
kenako amakudzidzimutsa udzuke.
Ukishtuka unaangalia, hujui uko wapi.
Ukangodzidzimuka ukuyang'anayang'ana kuti kodi ndili kuti?
Unasema hivi, niko wapi hapa?
Kodi kunoku ndiye kuti?
Alafu linakuja jitu moja hivi,
Kenako kumabwera kanthu kena kapena chinthu china,
anakwambia mimi ndiyo shetani mwenyewe,
akuti ine ndiye Satana weniweniyo.
karibu kwenye himaya yangu,
Mwalandiridwa ku mzinda uno,
hapa ndio kwenye utawala wangu hapa,
kunoku ndiye ku ulamuliro wanga kuno, mwalandiridwa kwa basi.
karibu sana, ninataka niingie mkataba na wewe.
Ndifuna ndilowe pa mgwirizano ndiwe.
Alafu anakuuliza,
Kenako nkuyamba kukufunsa,
utanitumikia mimi au utamtumikia huyo Mungu wako?
kodi munditumikira ine kapena muntumikira Mulungu wanuyo?
Sijajua wewe utajibu nini ukiwa hapo.
Sindidziwa kuti inu mukhoza kuyankha chani muli kumeneko.
Eti wewe unajibu nini?
Mukhoza kuyankha kuti cha?
Alafu anakwambia hivi, kabla hujajibu utamtumikia nani,
Ndiye kumakuwuzani kuti koma musanayankhe kuti muntumikira ndani, ndikupatseni tsopano fundo zingapo.
nikupe masharti haya. Ukisema utanitumikia mimi,
Ukangonena kuti unditumikira ine,
nitakurudisha nyumbani kwako, utaanza kuishi kwa mkataba wangu
ndikubwezera ku nyumba kwanu kuja, iweyo ndiye kuti ukhala koma ndi mgwirizano ndi ine pa moyo wako wonse.
kwa maisha yako yote. Lakini ukisema utamtumikia huyo Mungu wako,
Koma ukalankhula kuti umtumikira Mulungu wako,
hapa hutoki tena,
apapa ndiye suchoka bwanawe, apapa uthera pomwepa,
ndio umeishia hapa. Hakuna mwanadamu atakaye kuona tena,
palibe munthu amene adzakuonanso ndi diso lako, ukhala konkuno.
utabaki huku. Alafu anakuambia sasa jibu,
Kenako akuwuzani kuti tayankhani tsono,
unataka nikurudishe tuishi, ukubali kunitumikia mimi au utamtumikia Mungu wako ni ubaki hapa?
kodi ukuvomereza kuti unitumi?
Lakini ukisema utamtumikia yeye,
Koma ukangonena kuti umtumikira Mulungu wako,
anakurudisha nyumbani kwako kwa amani.
ukanena kuti umtumikira iyeyo Satana, ndiye kuti akubwezera ku nyumba kwanu mwamtendere.
Anajitambulisha kama shetani mkuu,
Akudzidziwitsa kuti iyeyo ndiye Satana wamkulu,
lakini sio mwenyewe,
koma si Satana weniweniyo.
ni mjumbe wake tu,
Ndiye kuti iyeyo basi ndi wa mthenga, iye ni mthenga wogwira ntchito wake.
ni mfanyakazi wake tu. Sasa kuna wanaosema atamtumikia shetani
Ndiye wina akuyankha kuti ayi, ine ndikutumikirani inuyo Satana,
kwa sababu anasema
chifukwa choti akuti
Ngoja nikubali ili anirudishe nyumbani.
Ine ningovomereza cholinga ndibwezere kwathu kuja.
Nikirudi kule nyumbani si nitakaa vizuri sasa.
Ndikangobwerera ku nyumba mesene nkakhala bwinobwino.
Nitaanza kuomba vizuri sasa.
Inenso tsano ndi pamene ndikamba kuchaya pemphero kwa basi.
Nitaokoka kiukweli kweli.
Ine ndikapulumutsidwa zenizeni. Kutumikirani inuyo.
Anamjibu tu, bwana mimi nitakutumikia wewe.
Ah, ineyo ndikutumikirani bwana.
Ni wewe tu, kwani kuna mwingine tena wa kumtumikia zaidi ya wewe?
Ndinu nokha, kodi kuli winanso amene oposa inuyo?
Ukishasema hivyo
Ukangolankhula choncho,
unakula
leo akukumenya kaye khofu pamenepo.
hilo ndio karibu mgeni.
Pamenepo ndiye kuti khofu lokulandirirani inuyo.
Ile pa
Pa! Khofu.
jinga wewe.
Wopusa iwe.
Halafu
Kenako
unapata mateso ya kutosha.
Ukuzunzika kuyambira pamenepo, koma tuzunzika kwenikweni kokwanira bwino.
Mateso makali.
Mazunzo enieni.
Pale ni kwenye ukumbi unaitwa ukumbi namba 6.
Pamenepo ndiye kuti pakutchedwa aha. Pitirizani.
Ukumbi namba 6.
Endelea.
Haya, tuseme pale ni namba 6.
Akuti pamenepo ndiye kuti ndi gawo la namba 6.
Utapata mateso makali sana
Ndiye kuti upeza mazunzo kwa basi
ambayo hujawahi kuyapata maisha yako yote.
amene sunapezepo moyo wako wonse.
Ni mateso ambayo haiwezekani mwanadamu kuyavumilia.
Ndi mazunzo amene sizophweka kuti mwana wa munthu apirire zimenezo.
Ndio unakutana nayo wewe. Ndio unakutana nayo wewe.
Ndi zimene umakumana nazo
Kwa kumkubali tu shetani.
chifukwa choti wavomereza Satana.
Unahamishwa kutoka namba 6
Akukuchotsa tsopano mchipinda namba 6 ukupita ku chipinda namba 5.
unapelekwa namba 5. Unapata mateso makali tena,
Pamenepo ndiye kuti ukalandiranso mazunzo kwa basi.
lakini yanakuwa yamepungua kidogo, sio kama yale ya namba 6.
Koma tsopano ndiye kuti achepetsako pang'ono, si ngati mazunzo aja unapeza poyamba.
Unapelekwa namba 4.
Kenako wachotsedwa ukapitanso namba 4.
Unapata mateso makali sana,
Pamenepo wazunzikanso kwambiri,
lakini yanakuwa yamepungua tena kidogo,
koma achepetsako pang'ono, si monga namba 5 uja iya.
sio kama yale ya namba 5. Unapelekwa namba 3 hivyo hivyo.
Wapitanso pa namba 3.
Hizi namba zinavyoshuka hivi na mateso yanapungua pungua
Ndiye manambala amene akutsikira ndiye kuti mazunzonso akupita kachepekera
mpaka namba 1.
mpaka na namba 1.
Ukifika namba 1 unapata ile mateso ya kuuweka mwili vizuri.
Ukafika namba 1 umapeza tsopano mazunzo yokuyika iweyo thupi lako bwinobwino.
Inawezekana katika mateso makali
Nkutheka mu mazunzo akuluakulu mwina mwendo unapotozeka mbali inayi,
mguu ulipinda hivi. Sasa wanakupa mateso ya kuurudisha mwili.
ndiye kuti ukupeza mazunzo tsopano yokhazikitsa mwendo bwinobwino ukhale mchimake.
Inawezekana kuna mahali pamekaa vibaya.
Nkutheka kuti mwina nyung'unyu yachitika ogo,
Sasa wanakupa mateso ya kuuweka mwili vizuri, kama kuuchangamsha mwili ukae sawa.
ndiye tsopano akuwongola nyung'unyu pamenepo kuti thupi likhale bwinobwino.
Halafu ukishamaliza hapo
Kenako ukamaliza
wanakuingiza kwenye hiyo mikataba.
akukulowetsa pa mgwirizano umene.
Sasa wengine wanaingia hiyo mikataba kabla ya mateso,
Ena amalowa mu mgwirizanowo asanapeze mazunzo,
wengine wanaanza mkataba kwanza.
ena amapeza kaye mazunzo.
Yaani mwingine anaweza kaanza mateso au mkataba.
Wina akhoza kuyambira mazunzo, wina kuyambira mgwirizano.
Sasa ngoja tuzungumzie anayeanza na mkataba.
Ndiye tsopano tikambirane za mgwirizano.
Kule ukishasema unamtumikia shetani,
Ukangolankhula kuti umtumikira Satana,
anakwambia utamke maneno.
amakuwuza kuti ulankhule mawu.
Anakwambia sasa kama umekubali
Akuti ngati tsono wavomereza
useme maneno haya,
ulankhule mawu awa.
useme nitakutumikia wewe shetani
Ulankhule kuti ndidzakutumikirani inu Satana moyo wanga wonse,
maisha yangu yote, nitakutumikia wewe
ndidzakutumikirani inu
kwa kujua na kwa kutokujua,
mozindikira kapena mokudziwani komanso mosakudziwani,
nitakutumikia mashariki na magharibi,
ndidzakutumikirani usiku ngakhale usana, paliponse pamene ndikakhala.
nitakutumikia kaskazini na kusini,
Ndidzakutumikirani pamene ndili pa ntchito kapena ayi, Kumpoto ndi kumwera.
Nitakutumikia wewe nyumbani na ugenini.
Ndidzakutumikirani inu ku nyumba ngakhale ku chilendo.
Nitakutumikia wewe kwenye makazi ya watu na porini.
Ndidzakutumikirani inu ku ntchito za wanthu kapenanso kutchire kuthengo.
Nitakutumikia wewe kulia kwangu na kushoto kwangu.
Ndidzakutumikirani inu kumanja ngakhalenso kumanzere.
Nitakutumikia wewe mbele yangu na nyuma yangu.
Ndidzakutumikirani inu kutsogolo kwanga ngakhale kumbuyo kwanga.
Nitakutumikia wewe juu na chini.
Ndidzakutumikirani inu kumwamba ngakhalenso pansi.
Nitakutumikia kwa kujua na kwa kutokujua.
Ndidzakutumikirani inu mozindikira kapena mosazindikira.
Nitakutumikia wewe mpaka tone la mwisho la damu yangu.
Ndidzakutumikirani inu ngakhale dontho lomaliza la mwazi wanga.
Nitakutumikia wewe mpaka pumzi ya mwisho ya uhai wangu.
Ndidzakutumikirani inu ngakhale mpweya wanga womaliza. Ndidzakutumikirani.
Halo. Ukishasema maneno hayo
Mukalankhula mawu amenewa, ndi pamene umalandira tsopano mazunzo amene.
ndio unapata hayo mateso. Lakini wengine mateso hayo wanayapata kwanza, afu mwisho ndio wanakiri hayo maneno.
Ena amapeza kaye mazunzo kenako azikalankhula mawuwa.
Ukishafika ile namba 1,
Nde ukafika pa namba 1,
ukapata ile mateso ya kuweka mwili vizuri,
wapeza tsopano mazunzo okhazikitsa thupi lako bwinobwino,
baadaye unapanguswa uso namna hii,
kenako amakupukuta kumaso motere.
usingizi mzito unakubeba.
Ndiye tsopano tulo toopsa timabwera tsopano.
Basi majini yale yanakubeba, yanakurudisha pale kitandani kwako ulipokuwa umelala.
Ziwanda zimakunyamula nkukubwezera tsopano pa bedi lako limene iwe unagona.
Kama ulikuwa umejifunika shuka, watakufunika vile vile.
Ngati iwe unadzifundika bulangeti, amakufundikanso bwinobwino.
Kama ulikuwa umeweka mguu mmoja huko, mkono mwingine kule, watakuweka vile vile ulivyokuwa umelala kwanza.
Kaya unayika dzanja uko mwendo kwinako, akuyika chimodzimodzi mmene iwe unagonera.
Alafu wanaondoa ule ulinzi wa mtaa.
Kenako amachotsa tsopano chitetezo chonse chimene chinakuzungulira.
Maisha yaendelee kama yalivyokuwa.
Moyo ndiye kuti uyambe ukuyenda monga mmene umayendera.
Alafu wanaondoa kumbukumbu ya yale yaliyotokea kule kuzimu,
Nde amabwera nachotsa chikumbumtima chonse cha zimene unakumana nazo kutuloko,
ili usikumbuke
cholinga usakumbukire
kwamba uliingia mkataba na shetani.
kuti unalowa pa mgwirizano ndi Satana.
Ukiamka asubuhi hukumbuki.
Ukangodzuka mmawa wayiwala chilichonse.
Kitu unachokikumbuka pekee,
Chimene umatha kukumbukira wekha,
utasema tu nimeota ndoto ya kutisha,
ninalota maloto koma ozunza kwa basi.
lakini hukumbuki ndoto hiyo inasemaje.
Koma sukukumbukira kuti maloto amati chiyani.
Lakini unaona kama kwenye ndoto niliona vitu vya kutishatisha hivi,
Maloto nimaona zinthu zovutavuta choncho,
lakini ilikuwa nini sikumbuki.
koma kuti zimayamba bwanji, zinali chani, sindikukumbukira.
Unadhani ni ndoto, lakini ni tukio limetokea kweli.
Iwe nkumaganiza ngati ni maloto pamene ndi zimene zimachitika zenizeni.
Sasa huyo ni aliyesema atamtumikia shetani.
Ameneyo zimamchitikira ndi amene wavomereza kumtumikira Satana.
Sasa ukikaa humu duniani
Nde ukakhala mdziko lino,
unakaa kwa mkataba wa shetani.
iweyo nkumakhala koma uli pa mgwirizano ndi Satana.
Halo.
Hello.
Halo. Hivi kuna mtu ananielewa?
Kodi alipo amene akundimvera?
Kuna mtu ananielewa?
Alipo amene akundimvetsetsa?
Baki na Yesu.
Mungokhalabe ndi Yesu,
Usije ukaingizwa kwenye hiyo mikataba.
musadzalowetsedwe pa mgwirizano otero.
Hakuna anayeingia hiyo mikataba kwa hiari yake.
Palibe amene amalowa pa mgwirizano umenewu mwakufuna kwake.
Ukiingia mikataba hiyo utaishi maisha mabaya maisha yako yote.
Mukalowa pa mgwirizano umene mudzakhala mmoyo ozunzika kwambiri pa moyo wanu wonse.
Sasa madhara yake,
Ndiye tsopano kuyipa kwake,
wewe unaishi na maisha yako.
iweyo ukukhala ndi moyo wako,
Ukifanya lolote jema
ukangochita china chake chabwino,
unapata matatizo makubwa.
iwe nkukwapulidwa kupeza mazunzo kwa basi.
Ukimsaidia mtu unapata matatizo.
Ukangomuthandiza wina wake, iwe kuzunzika zedi.
Ukienda kanisani unapata matatizo.
Ukapita kutchalichi mavuto okhaokha.
Ukitoa sadaka inakuletea matatizo.
Ukangopereka chopereka kubweretsera mavuto.
Shetani hataki ufanye jema.
Satana sakufuna utachita chabwino,
Anataka ufanye mabaya tu.
Afuna uzingochita choyipa basi.
Anataka upigane.
Umenyane.
Anataka utukane matusi.
Funa utukwane mapuzo.
Uibie watu.
Mwina uchite uzibela wanthu.
Shetani anataka uue.
Satana akufuna uphe.
Mabaya yote ambayo Mungu amekataza
Uzingochita choyipa chimene Mulungu adakaniza.
ndio ukiyafanya unajisikia moyo wako unafurahi.
Iwe ukangochita umamva kuti kamoyo kako kadekha kafatsa.
Lakini ukifanya jema,
Koma ukachita chabwino,
shetani anapambana na wewe.
Satana nkumakulimbana ndi iweyo tsopano.
Anapigania mkataba wake.
Nkumamenyana chifukwa cha mgwirizano wake.
Kwamba wewe tulikubaliana ufanye ya kwangu.
Iwe tidagwirizana kuti uzichita zimene ine ndimafuna.
Kuna watu wakifanya vizuri mazuri yanawaumiza.
Pali anthu ena akachita chabwino, achita chabwinocho chimawaononga.
Hiyo ni mikataba ya moto.
Ndi mgwirizano wa moto umene.
Sasa unaweza ukaenda kanisani kuombewa.
Nde ukhoza kupita ku chalichi kukapempheredwa.
Unafika unaombewa.
Wopemphereredwa ndithu.
Mapepo yanalipuka.
Ziwanda nkugwedezeka.
Wachungaji wanapambana kutoa mapepo.
Azibusa ndithu kupemphera kuchotsa ziwanda.
Baada ya muda mrefu,
Koma patapita nthawi, Ziwanda zathawa.
pepo linaondoka. Ukitoka tu kwenye jengo la kanisa,
Ukangochoka munchitchalichimo, kungochoka ndithu tuluka kumpandako,
ukatoka tu hapo nje, mchungaji akisema hebu muiteni yule mama yule,
abusa akati tamuitanani amayi awo, tayitanani.
Ukiitwa ukirudi hapa,
Ukangoyitanidwa kubwera pano, akangoyikaso dzanja,
wakiweka mikono, ni kama vile hawajawahi kukuombea.
Ndekuti mwina sanayambeko kukupempherera.
Ni kama vile hawajawahi kukuombea.
Zimakhala ngati sanayambe kukupempherera kapena sanakupempherereko.
Mapepo yanaibuka kama haijawahi kutolewa.
Ziwanda zimakwera koma monga ngati kuti sizidathawe iya.
Kuna watu kila mwaka anadondoka mapepo yeye.
Pali nthawi zina munthu anthu ambiri amakhala kuti ali ndi ziwanda chaka ndi chaka.
Kuna watu mpaka wamefikia mahali wanataka kujinyonga.
Mwina pali anthu ena amene amafika mpaka na munyengo yodzimangirira.
Kwa sababu matatizo makubwa kila siku ni yeye.
Chifukwa mavuto ochuluka tsiku ndi tsiku ndi iyeyo.
Akifanya mabaya yanafanikiwa.
Akangochita zoyipa zinthu zili bwino.
Akifanya mazuri anakutana na matatizo.
Akangochita chabwino akukumana ndi mavuto.
Halo. Ishi na Yesu.
Khalani ndi Yesu.
Mapepo yanaweza kuwa kwenye safari zake.
Ziwanda zikhoza kukhala pa ulendo wawo.
Yakikuona hivi,
Ziwanda zikangokuona,
yanasikia ile sauti yako
nkumamva mawu ako aja
uliyosema nitakutumikia wewe maisha yangu yote, nitakutumikia wewe, nitakutumikia wewe, nitakutumikia wewe,
amene umanena kuti moyo wanga wonse nidzakutumikirani ine motere motere nidzakutumikirani yeyeye.
Yanaisikia ile sauti yako, alafu yanakutazama.
Ziwanda nkumamvera mawu ako aja, kenako nkumakuyang'ana.
Unafanana na yale uliyoyasema?
Zikufanana ndi mmene zija udalankhula kuja?
Kama hufanani watakurudisha ufanane.
Ngati iweyo sukufanana zimene umalankhula, akubwezera kuti ufanane nazo.
Unakaa kwenye nyumba hivi,
Ukukhala pa nyumba yako chonchi,
unaona wachawi wa mtaa huo wanakuroga tu wewe.
Ukuona basi afiti akubwera kudzasambira mwa iwe.
Unasema ngoja nihame hapa nihamie kule mbali.
Umati ndichoke pano mwina ndisamukire kwina kwake, afiti akundizunza.
Ukifika kule, wachawi wa kule nao wanatamani wakuroge wewe.
Ukangofika kumeneko, Afiti akumeneko alufunafunanso amwewe.
Unauliza, jamani, huku kwenu kuna wachawi sana?
Kodi kwanu kuno kuli afiti kwambiri eti?
Wanakwambia hapana.
Akuti ayi, ngati kuno kuli afiti.
Hao wachawi wanakutaka wewe tu.
Afiti akulondola iweyo.
Kwa nini?
Chifukwa cha
Mchawi akipishana na wewe hivi,
mfiti akangodutsana ndiwe,
mmekutana labda sokoni au dukani,
kumakhala kaya mwakumana ku shopu kapena kumsika,
mchawi ujue ana pepo ndani yake.
Mfiti ali ndi chiwanda mkati mwake.
Sasa lile pepo linamwambia, roga huyu, roga huyu.
Ndiye chiwanda chikumuuza, tamulodza uyu, Umulodze amene.
Hata yeye hajui sababu.
Ngakhale iye sakudziwatu chifukwa.
Anaambiwa tu roga huyu.
Akuti tangomulodza iwe.
Kwa hiyo ataenda kukuroga hata yeye hajui kwa nini anakuroga.
Iye ndiye kuti akulodzani koma iye sakudziwa kuti kodi ndimulodze chifukwa chani.
Kwa sababu shetani ameona tu umeenda kwenye mkutano.
Chifukwa Satana waona kuti wapita ku msonkhano.
Ishi na Yesu.
Khalani ndi Yesu.
Sasa huyo ni mtu wa kwanza.
Ameneyo ndiye munthu woyamba.
Mtu wa pili ni yule aliyosema hapana,
Munthu wachiwiri ndi amene adati ayi,
mimi sitaki kukutumikia wewe.
Ine sindingakutumikireni Satana.
Mimi siwezi kukutumikia wewe.
Ine sindingakutumikireni.
Akiwa kuzimu,
Akakhala kumidima pasiko,
Anasema mimi sikutaki we shetani.
Akuti ine sindikufuna Satana.
Mimi na Yesu tu.
Ine ndi Yesu yekha basi.
Mimi na Yesu tu.
Ine ndi Yesu yekha.
Anambia, wewe na Yesu.
Okay, iwe ndi Yesu eti.
Kwa hiyo ulipokuwa huko duniani umeshindwa kumtumikia vizuri,
Soza kuti pamene umakhala ku dzikoko unalephera kumtumikira bwinobwino,
unataka kumtumikia hapa
ufuna umtumikire pano Ku nyumba kwanga.
nyumbani kwangu. Na mwingine anasema kwa jina la Yesu shindwa shetani, kwa jina la Yesu shindwa.
Iwe wayambapo dzina la Yesu Satana.
Anaambia ai, jeuri kama wewe ndio nawataka sasa.
Ah, iwe. Anthu ngati niwe ndi amene ndikufuna.
Anakuchukua,
Amakutenga,
anaita mapepo mengi anakuja pale
amayitanitsa ziwanda zochuluka zibwere pamenepo.
kwa muziki na matarumbeta,
Muzida ndithu zoyimbira bwino, nthungululu makweru pomwepo,
wanakuimbia nyimbo nzuri za kukuburudisha,
kuyamba kukuyimbira bwinobwino iweyo,
wanakusindikiza,
kumakuperekeza.
wanasema huyu bwana ni mheshimiwa,
Ah, uyuyu ndi wolemekezeka uyu.
huyu ndio anasema anataka kumtumikia Yesu.
Uyu ndi amene akufuna kumtumikira Yesu.
Huyu hataki kunitumikia mimi,
Uyuyu sakufuna kumtumikira ineyo.
ni mheshimiwa huyu.
Ameneyu ndi wolemekezeka ameneyu.
Unasindikizwa kama mfalme, unapelekwa mahali.
Iweyo ukuperekezedwa ngati mfumu, kutengedwa kupita malo ena.
Ukifika
Ukangofika kumeneko,
unakutana na bwana mmoja anaitwa Sayyidina Nar.
Upezana ndi munthu wina kapena wina wake amene akutchedwa Saidi.
Sayyidina Nar.
Saidi Nainar.
Sayyidina Nar.
Saidi Nainar.
Yeah.
Hey.
Hello.
Hello.
Sayyidina Nar maana yake ni bwana moto.
Saidi Nainar ndekuti zikutanthauza mwini moto kapena tate wa moto.
Hello. Watu wakisikia Saidi, Saidi sio jina.
Saidi si dzina,
Ni bwana, bwana fulani.
ndi tate wina wake
Kama mimi naitwa Omari,
monga iye akutchedwa Omari.
ukiniita Kiarabu utasema Saidi na Omar.
Ukaitana muchiarabu kunena kuti Saidi na Omari.
Wewe bwana unaitwa nani?
Chimwemwe.
Chimwemwe.
Yeah.
Ukimuita Kiarabu utasema Saidi na Chimwemwe.
Saidi Chimwemwe.
Kwa hiyo Saidi sio jina.
Kusonyeza kuti Saidi si dzina iyayi. Ena
Ila hawa Waafrika wenzetu wanatusumbua, eti mtu anaitwa Saidi. Saidi sio jina.
Maafrika mmativuta, ena alipo a Saidi. Saidi si dzina ayi.
Hata hakuna Mwarabu anaitwa Saidi.
Palibenso Mwarabu amene amatchedwa Saidi. Kasintheni mayina aja.
Hello. Hao Waafrika wenzetu ni wasumbufu tu.
Maafrika ndi ovuta.
Eti Saidi, Saidi, unaambia
Akuti Saidi iwe Saidi.
jina lako nani? Sasa mimi jina langu Saidi.
Dzina lako Ine dzina langa Saidi.
Hamna mtu anaitwa Saidi.
Kulibe munthu dzina lake Saidi.
Kwa Kiingereza tungesema Mr. Omar.
Mwina mchingerezi Mr. Omar, Mr. Chimwemwe.
Kwa hiyo ukiniulizwa mtu jina lako nani, sasa mimi naitwa Mr.
Dzina lako ndiwe ndani? Akuti ayi ndine Mr.
Hakuna mtu anaitwa Mr.
Palibe munthu dzina lake Mr.
Au jina lako nani? Naitwa Madam. Madam sio jina.
Iwe dzina lako ndiwe ndani? Ayi ine ndine madam.
Halo. Kwa hiyo unamkuta Saidi na Nar.
Ndiye tsopano umakumana ndi Saidi na Inar.
Yaani bwana moto.
Sonza kuti tate wa moto amene.
Mr. Moto.
Mr. Moto woyang'anira kumeneko. Hey.
Ukimkuta huyo mwili wake umejengwa kwa moto wote.
Ndiye kuti ukakumana ndi amene upeza kuti thupi lake langomangidwa ndi moto okhaokha.
Macho yake ni ya moto.
Maso ake ndi amoto.
Nywele zake za moto.
Tsitsi la moto.
Mikono ya moto.
Manja a moto.
Miguu yake ya moto.
Miyendo ni moto.
Mwili wote ni moto.
Thupi lonse langodzazidwa ndi moto.
Alafu anakuambia karibu.
Akuti afikani.
Ukifika anakupokea.
Ukafika akukulandira.
Anaingiza mikono yake kwenye kifua chako.
Akutenga manja ake kukulowetsa pa mtima pakopo.
Anachana kifua.
Kenako kung'amba pa mtima.
Anakuondoa wewe ndani.
Akukuchotsa iweyo kamzimuko kuibweretsa.
Alafu hapo kuna mwili wa kikuzimu.
Kwinako nkuyika tsopano thupi la kuzimu.
Anakuondoa wewe kutoka ndani.
Akukuchotsa iweyo mkatimo.
Anakuweka ndani ya mwili wa kuzimu.
Nkukuyika mkati mwa thupi la kumidima, kuzimu kumene.
Mwili wa kishetani.
Thupi la chisatana satana choncho.
Alafu anachukua pepo,
Nde akutenga chiwanda,
analiingiza pale kwenye mwili wako,
akulowetsa mu thupi lakolo,
anarudisha kifua chako vizuri,
ndikubwezera thupi lako kapena kuti pamtima pako bwinobwino.
anasiliba, anazibaziba vizuri,
Basi uchita ngati waguluzaguluza bwinobwino,
alafu unapigwa usingizi,
kenako kukubweretsera tulo, thupi lako nkutengedwa
mwili wako unabebwa, unapelekwa pale kitandani kwako ulipolala,
nkukuyika iweyo pa bedi lako limene umagona, nkugonekedwa pamenepo.
unalazwa pale. Alafu unaamka asubuhi, mwili ni wa kwako, lakini aliye ndani sio wewe.
Kenako mmawa kudzuka, thupi ndi la iweyo, koma amene ali mkatimo si iweyo.
Kwa hiyo watu wataona ni wewe, lakini wewe uko kuzimu.
Choncho anthu aziona kuti ndi iweyo, koma iweyo wakhalira kuja kuzimu.
Kuna watu wengine wanatembea sio wao,
Anthu ena amayenda koma si iwowo, iyeyo wakhalira ku midima uko,
yeye alishabaki huko kwa sababu alishindwa kumkiri Yesu hapa duniani,
chifukwa walephera kuvomereza Yesu ku dziko,
akajifanya anaenda kumkiri Yesu kule mbele ya shetani.
akuti akamuvomereza Yesu ku midimako kwa Satana.
Utatolewa pale na mwili wa kuzimu,
Utengedwa ndi thupi limenelo la kuzimu
utapelekwa sehemu namba 9.
nkukakuyika iweyo chipinda namba 9.
Pale kuna mateso.
Kumeneko kuli kuzunzika,
Utawakuta watu wa kila taifa,
ukapeza anthu a mitundu yonse, anthu a mabanja osiyanasiyana kumeneko, anthu a chilankhulo chilichonse ali pamenepo akulira.
watu wa kila jamaa, watu wa kila lugha wako hapo wanalia. Kutoka pale namba 9
Kuchoka pa namba 9 pamenepo kupita ku namba 10
kwenda namba 10 kuna korido hivi ndefu.
ndiye kuli kakolido kakatali kenakake.
Hapo katikati kuna njia nne.
Pakatikati pa kolido pali njira 4,
Kuna njia inakwenda namba 10
nde pali njira yopita ku namba 10
na njia inayokuja huku namba 9.
ndi njira yobwera ku namba 9,
Halafu hapo ndio njia inayoenda ikulu ya shetani mwenyewe.
ndiye kuti njira ina ikupita ku ofesi kwa Satana kumeneko,
Halafu njia nyingine inarudi duniani.
ndiye kuti njira inayi ikubwerera ku dziko.
Sasa kutoka kule duniani kuna mapepo yanaingia na kutoka.
Ndiye kuchoka ku dzikoko kuli ziwanda zimene zikulowa ndi kutuluka,
Kuna wachawi wanaingia na kutoka.
kuli afiti akulowa kutuluka.
Sasa kuna shughuli nyingi hapo kwenye makutano ya njia nne.
Ndiye tsopano kuli busy kwambiri pa njira imeneyo.
Hizo shughuli nyingi za hapo
Ndiye zimene zikuchitika pamenepo zochuluka,
hizo shughuli zinazalisha moto.
ndiye kuti zochitikachitikazo zikupangitsa kuti moto uziwa,
Kuna moto unalipuka hapo, pu, pu.
moto ukubuka ndithu pamene bu bu moto
Kunakuwa na madonge makubwa ya moto, kaa kubwa la moto.
nkumabwera ndithu chikhala chachikulu cha moto,
Alafu lile kaa linaanza kutembea,
ndiye chidontho cha moto chikubwera
linakuja huku namba 9,
ndikubwera chikubwera ku namba 9,
linatembea kwenye uzi mwembamba kabisa, lakini hauungui.
nkumabwera ndithu koma osapsa pa ulusi wakuda kwambiri.
Halo. Halo. Mkalimani ameingia rohoni. Rudi huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule moto unatembea, kadri unavyokwenda unazidi kukolea.
Moto ukuyenda, mmene ukuyendera ndiye kuti ukukwerera kwerera.
Ule moto unakuwa ni mwekundu kabisa.
Moto ukuoneka wofira kwambiri,
Ukisogea zaidi
ukangosendera kufupi
unabadilika kutoka kuwa mwekundu kuwa rangi ya bluu.
ndiye kuti ukuchoka kufira ukubwera ku blue.
Unasogea ule moto zaidi,
Ndiye kuti moto ukangosendera kwambiri
unabadilika kutoka bluu unakuwa kijani.
ndiye kuti ukuchoka ku blue ukubwera tsopano ku green.
Ule moto unasogea mpaka unafika pale kwenye watu wanaoteseka.
Ndiye moto tsopano ukusendera kukafika pamene anthu akuzunzikira.
Unakolea zaidi,
Pamenepo ndiye kuti moto kuwala kwambiri,
unabadilika kutoka rangi ya kijani kuwa mweupe.
ndiye kuti moto ukusintha kuchoka ku green ukubwera woyera tsopano kapena white.
Ni moto mkali sana.
Ndi moto koma osaneneka.
Yale madonge yanakuwa juu ya watu hivi.
Ndiye kuti madontho a moto ali mmwambamwambamo.
Ule moto unakolea zaidi,
Moto nkumaoneka kuti ukukwerera kwerera,
unabadilika, unakuwa kama maji, kama barafu.
Moto nkusintha kukhala ngati madzi, kukhala ngati matalala mwina titero.
Halafu unadondosha maji kama mvua inanyesha.
Kenako nkumathonya madzi ngati mmene mvula imachitira.
Lakini sio maji,
Koma si madzi,
ila ni kama mvua, ni kama mvuke hivi.
Umaoneka ngati kaya mafunde.
Alafu yale maji yanasambaa, yanakuwa
Nde madzi aja nkumaoneka ngati kuti akupita pena, alukwanira pena paliponse, akufikira paliponse monga mafunde.
kama mvuke. Halo. Halo. Ukiwa karibu hapa huwezi kuona mpaka uwe umesimama mbali.
Utakhala pafupi sungaone bwino, pokhapokha ukhale kutali.
Kwa Kiarabu tunaita jisri.
Muchiarabu amatero jisri.
Sasa jisri sijui tutaitafsirije hapa.
Sindidziwa kuti kaya tiziti chiyani muchilankhulo chathu jisri.
Kwa Kiswahili inaitwa maziga. Kwa Kiarabu inaitwa jisri.
Muchiswahili akuti ni maziga. Maziga ndi chani?
Ngoja nikueleweshe maziga ni nini.
Tingo lankhula za maziga kuti amakhala bwanji.
Ukitoka hapo barabara hiyo, barabara ya lami hiyo,
Ukangochoka pa msewu watalapo,
wakati wa mchana jua kali,
mu nthawi ya masana pamene kuli dzuwa kwambiri,
ukiangalia mbali hivi kwa mbele unaona kama kuna maji yamemwagwa barabarani.
ukayang'ana kutali kumaoneka ngati kuti mwina madzi athira madzi kutsogoloko.
Umeshaona hiyo?
Mudaonapo zimenezo?
Lakini ukienda pale mahali ambapo uliona maji huyaoni.
Koma ukafika pamenepo nkuona pamene madzi amaonekera, uona kuti palibe madzi.
Ukiangalia kule ulikotoka unaweza ukayaona.
Ukayaona kumene ukuchokera umaonanso kuti zikuchitika chimodzimodzi.
Hiyo ndio inaitwa jisri kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili inaitwa maziga.
Chiswahili ni maziga, koma Chichewa ndiye chakanika. Malawi. Malawi. Andiuza ena kuti Malawi.
Inaitwa Malawi. Halo. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo.
Ndi mmene zimakhalira.
Inakuwa hiyo jisri,
Akuti Malawi amachitika choncho.
ukiwa pale karibu huoni.
Ukakhala pafupi osaona.
Aliye mbali anaona kama kuna maji yamekuvamia hivi.
Amene ali kutali nkumaona ngati kuti madzi wakhala mkatikati mwa madzi choncho.
Lakini unakuwa ni moto mkali sana.
Koma ndi moto koma woopsa kwambiri.
Watu wanapiga kelele.
Anthu akukufuula kumeneko.
Sasa bwana moto akikuleta pale,
Ndiye tsopano mwini moto uja akakubweretsa pamenepo,
anakwambia watu hawa wananipigia kelele,
akuti anthu awawa akuchita phokoso.
sina raha usiku na mchana,
Ineyo sindumva mtendere usiku ndi usana.
naomba unisaidie kukaa huku bila kupiga kelele.
Ndifuna undithandize ukhale nawo kumeneku koma usachite phokoso.
Lakini wamezungushiwa ukuta wa kioo,
Koma ndiye kuti azungulira ndithu chigulu ndithu chokhala ngati glass,
hawawezi kutoka.
sangakwanitse kuchoka.
Sasa yule bwana moto
Ndiye tsopano mwini moto uja walowa mkati muja, akuti ine siwaona nakhala muno, bwanji ine sindikusokosera?
anaingia mle ndani, anaambia unaona mimi niko humo, mbona sipigi kelele? Na wewe ukiangalia ni kama maji maji,
Iwenso ukangoona uona kuti ni madzimadzi choncho.
unajiuliza maji yanawafanyaje wapige kelele?
Kodi madzi akukwanitsa bwanji kumapangitsa phokoso?
Alafu anatoka
Kenako iye akuchoka,
anakwambia unaona mimi nimeingia na nimetoka.
akuti unaona ndinalowa koma sindachite phokoso.
Ingia wewe, alafu wakikuona umekaa kimya
Nawenso talowa. Ndiye kuti akangokuona kuti wakhala chete, ndiwo wonso akhalanso chete.
na wenyewe watakaa kimya. Sasa wewe unaingia.
Iwe nkulowa.
Kuingia inawezekana,
Kulowa wakwanitsa ndithu,
kile kioo kinatanuka na unaingia.
basi gilasi lija latsekuka, iwe kulowa.
Ukishaingia utapiga kelele kuliko uliowakuta,
Ukangolowa pamenepo ndiye kuti ulira kapena kuti usokosera kusiyana ndi amene ali mmenemo, chifukwa iwe ndi watsopano, wanyuwani.
kwa sababu wewe ni mpya. Wewe ni mpya na kelele yako ni mpya.
Iwe ndi watsopano ndipo phokoso lako latsopano.
Ukisema ukimbie utoke kwenye kioo, unajigonga kwenye kioo, huwezi kutoka.
Ukati uthawe mmenemo, wagunda tsopano ku gilasipo.
Alafu anakwambia humo utakaa mpaka usubiri hukumu ya Mungu.
Kenako akukuwuza mmenemo ukhala mpakana udikire chiweruzo cha Mulungu.
Anakwambia hii siyo jehanamu,
Akuti isi jahena ayi, iwe udikira gahena.
utasubiri jehanamu. Hiyo jehanamu mimi nitapiga kelele kama wewe,
Ineyo gahenayo ndikamenyanso phokoso monga iwe uluchitira,
lakini huu ni moto mdogo ambao mimi sisikii chochote.
koma uwu kamoto kakang'ono kamene ine nkalowa sindumva chilichonse.
Utakaa humo mpaka siku Yesu atakaporudi.
Ukhala mmenemo mpakana kufikira tsiku limene Yesu Zabwera.
Lakini sisi majirani zako huku tunakuona unatembea.
Koma ifeyo mazineba nkumuona kuti ukuyenda.
Kumbe anayetembea ni mwili wako na ndani yuko pepo.
Pamene iweyo ukuyendawe ndi thupi, koma mzimu ndiye kuti ndi wa Satana, chiwanda.
Wewe roho yako iko ndani ya mwili wa kuzimu, huko kuzimu kule.
Mtima wako uli kumeneko kumidimako.
Halo. Shida ni kwamba hukukaa na Yesu vizuri.
Vuto ndi lakuti sudakhale naye Yesu bwinobwino.
Usipokaa na Yesu, shetani anakuingiza kwenye mikataba ya moto.
Ngati sukhala ndi Yesu, Satana amakulowetsa pa mgwirizano ndi iyeyo.
Huko ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Kumeneko nkumene kumakhala kulira ndi kukukuta mano.
Halo. Halo. Hiyo ndiyo inaitwa kuzimu yenyewe.
Imeneyo ndiye imatchedwa kumidima kwenikweni.
Kwa hivyo usipomkiri Yesu vizuri,
Ngati iweyo sumuvomereza Yesu bwinobwino,
ukipelekwa kule kuzimu kwenye mikataba,
ukangolowetsedwa ku uzimu kumeneko kumidima uko,
ukimkiri Yesu haitakusaidia.
iweyo ukalankhula za Yesu sizikuthandiza.
Umkubali shetani pia haitakusaidia.
Iweyo ukavomerezanso Satana sizikuthandizanso.
Anayeishi kwa mkataba wa shetani anaishi kwa mateso,
Amene wavomereza Satana pa mgwirizano wake akukhala m'mazunzo,
na anayeishi kuzimu pia anaishi kwa mateso.
ndi amene wavomerezanso Yesu koma ndiye kuti akukhalanso m'mavuto.
Mkiri Yesu leo,
Lero lino ndiyo nthawi yomuvomereza Yesu, ndi pamene mudzapeza mtendere.
nawe utakuwa salama. Hebu simama kwa miguu yako.
Tayimirirani ndi miyendo yanu, imirirani ndi miyendo yanu.
Simama kwa miguu yako. Mimi huwa nawaambia watu wao wachague.
Ine ndimawawuza wanthu kuti azikhala ndi chisankho.
Mimi kazi yangu ni kuwaambia.
Ineyo ntchito yanga nkuwawuza wanthu.
Hata kule kanisani kwangu
Ngakhale ku church kwanga
watu huwa wamenizoea hivyo.
anthu adanizolowera choncho.
Inawezekana we ni mimi ni mgeni kwako,
Nkutheka kuti ineyo ndine mulendo kwa inu,
pengine nikija na tena na tena utanizoea.
ena mwina ndikabwera lero kubweranso mawa munizolowera.
Mimi huwa naliamini sana jina la Yesu.
Koma ine ndimalikhulupirira kwambiri dzina la Yesu.
Huwa naliamini jina la Yesu.
Inunso muzilikhulupirira dzina la Yesu.
Na ndio maana mimi hata kwenye maombi situmii maneno mengi.
Chifukwa chake ine olo nkamapemphera sindigwiritsa ntchito mawu ochuluka ayi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambuye alemekezeke.
Mimi huwa situmii maneno mengi kwa sababu naliamini jina la Yesu ninalo.
Ine sindigwiritsa ntchito mawu ambirimbiri chifukwa ndimangokhulupirira dzina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Mimi nikikuombea,
Ine ndikangokupempherera kusonyeza kuti kuli kukuperekeza kwina kwake.
maana yake kuna maelekezo maalum. Mara nyingi mimi nakwambia,
Nthawi zambiri ndimalankhula zimenezi.
mara nyingi mimi nakwambia tu kwamba kuna hiki, ukifuata hiki utapata hiki,
Ine nthawi zambiri ndimakuwuzani kuti pali ichi, mukatsatira izi mudzapeza izi,
ukimwacha Yesu utaenda huku.
mukangomusiya Yesu mudzapita uku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwahi kuhubiri mkutano mmoja hivi.
Ndidalalikirapo pa msonkhano wina,
Mkutano huo ulikuwa ni wa siku 10.
msonkhano umene udali wa masiku 10.
Nilihubiri kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 7
Ndidalalikira tsiku loyamba mpaka tsiku la namba 7 popanda kumupempherera munthu wina aliyense.
bila kumuombea mtu yoyote. Siku ya 8 nikasema nahitaji wenye magonjwa sugu.
Tsiku la namba 8 ndidati ndikufuna anthu amene ali odwala pano.
Mkutano huo ulikuwa ni mkutano wa watu maelfu.
Msonkhano umene unali msonkhano wa anthu masauzande.
Tulisajili watu waliokuwa wanaumwa ni wengi sana.
Tikawerenga za anthu amene adali odwala, adali ochuluka kwambiri.
Watu walikuwa wanasema mbona haombei watu?
Anthu amanena, bwanji walalikira osapempherera wanthu?
Mimi siombei tu, ninaombea kwa maelekezo.
Ine sindingopempherera iyayi, ino ndimapempherera mu nthawi imene ndauzidwa.
Nikawaambia watu siku zote hizi 7 sijaombea yoyote,
Ndidawuzidwa kuti masiku 7 onse sindapempherere aliyense,
lakini siku ya 8 hii naombea watu.
koma tsiku la namba 8 ndikupempherera wanthu.
Tena niliwaambia siku ile ya 7,
Komanso ndidawawuza anthu tsiku la namba 7,
kesho leteni wagonjwa.
mawa mubweretse wodwala,
Leteni mgonjwa wa aina yoyote.
mubweretse wodwala wa mtundu wina uliwonse,
Yoyote mnayesikia anaumwa,
aliyense amene mukumudziwa kuti akudwala,
hata akiwa hospitali mlete.
kaya ali ku chipatala bweretsani, ali ndi vuto lililonse bweretseni.
Ana tatizo lolote mlete. Waliponywa watu maelfu wenye kansa.
Anthu adachiritsidwa, anthu masauzande a kansa.
Mkutano ule ni wa kihistoria.
Msonkhano umene unali wa mbiri yabwino,
Hata video zake nikiziangalia mpaka leo
ngakhale mavidiyo ake ndikamaona mpaka lero,
najiuliza Yesu alifanyaje siku hiyo.
ndimadzifunsa kuti Yesu adachita chiyani mtsiku limeneli.
Baada ya pale mkutano ule,
Pambuyo pake tsopano pa msonkhano umenewo
tuliwaambia watu nendeni mkapime magonjwa yenu.
ndidawawuza kuti pitani tsopano mukayesetse matenda anu.
Tuliowapa watu kutoa ushuhuda
Anthu amene tidapeza ochitira umboni,
waliokuwa wameugua ukimwi ni watu 38.
anthu amene adadwala matenda a AIDS
Hao ndio waliopata nafasi ya kutoa ushuhuda peke yao.
adali 68, anthu amene ndi amene adachiritsidwa.
Lakini nilitumia maneno machache tu,
Koma ndidagwiritsa ntchito timawu tochepa.
hata haikuzaniwa kama inaweza ikaponya.
Mwina zosaganizika kuti kodi munthu akhoza kuchira ndi mawu okhawa.
Lakini watu 38 waliponywa ukimwi.
Koma anthu 68 adachiritsidwa ndi matenda a HIV.
Maelfu ya watu waliponywa kansa.
Ndipo anthu ma 1000 adachiritsidwa ndi matenda a kansa.
Ni kwa sababu gani?
Chifukwa cha
Yesu haponyi kwa wingi wa maneno.
Yesu sachiritsa ndi mawu ochuluka iyayi,
Anaponya kwa vile mlivyokubaliana.
amachiritsa motengana ndi mmene mwagwirizirana.
Tukikubaliana kwamba Yesu aponye, ataponya.
Tikavomerezana kuti Yesu achiritse, achiritsa.
Kama we unaumwa, sogea hapa.
Ngati inuyo mukudwala, tabwerani apa.
Tukubaliane na Yesu hapa. Sogea hapa.
Tivomerezane ndi Yesu pomwepa. Ngati mukudwala, bwerani patsogolo.
Si kwa
Sogea hapa.
Ngati mukudwala atu,
ajili ya mali.
Hamna eh?
kulibe odwala ali?
Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda,
Yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
alinipenda,
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu,
akanionyesha upendo,
akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine.
Huyu halali,
Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Sikumtafuta,
Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu.
Ingawaje dhambi,
Ingawaje dhambi, makosa yangu, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye, kanisamehe dhambi.
Upendo wake,
Upendo wake Yesu wanishangaza.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu aliyesikia neno lako. Yeye ni mwanadamu na wewe ni Mungu, hamwezi kushindana. Mtu huyu hawezi kushindana na wewe, hawezi kupingana na wewe, hawezi kusimama unaposimama wewe, lakini anasimamishwa na wewe. Ukitaka mtu huyu asimame, atasimama. Ukitaka mtu huyu alale, atalala. Ukitaka mtu huyu asonge mbele, atasonga mbele. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya mtu huyu. Hujawahi kutuacha Bwana Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika watu hawa yuko mtu mwingine ambaye anatembea, sio yeye. Yeye alishakuwepo kuzimu muda mrefu na mwili wake uko hapa. Ninaita yule aliyebaki kule aje kwenye mwili wake huu sasa, katika jina la Yesu. Ewe roho, pepo ulioko ndani, pepo ulioko ndani ya mwili huu, ambaye unarani mwili huu, unauendesha mwili huu, sasa katika jina la Yesu, achia mwili huu mara moja, achia mwili huu mara moja. Ewe pepo, ewe pepo, ninakuamuru achia mwili huo mara moja katika jina la Yesu. Operation ya kimungu ipite. Yes. Hebu sema, Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako,
Ambuye Yesu, ndikudzipereka kwa inu,
ninajikabidhi kwako,
ndikudzipereka kwa inu, munilandire.
unipokee. Ugonjwa huu,
Matenda awa,
tatizo hili,
vuto ili,
kwa jina lako ni tatizo dogo sana.
m'dzina lanu, ni vuto lochepa kwambiri.
Hakuna tatizo kubwa hapa,
Palibe vuto lalikulu apa,
hakuna shida kubwa hapa, kwa sababu wewe ni mkubwa kuliko tatizo hili.
palibe vuto lalikulu apa, chifukwa inu ndi wamkulu kusiyana ndi vutoli.
Bwana Yesu, niponye, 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 niponye.
Ambuye Yesu, ndichiritseni, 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 ndichiritseni.
Yes. Operation ya Yesu inapita. Operation ya Yesu inapita. Jiachie, jiachie uponywe. Yesu anapita kuponya hapo. Jiachie uponywe. Yes. Jiachie kwa Yesu uponywe. Pona kwa jina la Yesu. Jiachie uponywe. Yes. Hebu sema asante Yesu.
Nenani zikomo Yesu, zikomo Yesu.
Asante Yesu. Asante.